Baba anawezaje kuwa chanzo cha furaha katika ndoa? Maana yake kinyume chake, baba anawezaje kuwa kuleta huzuni katika ndoa? Lakini mimi nakwenda kuzungumza juu ya furaha. Huzuni hiyo nitamwachia mwingine. Amen. Tunaposoma neno la Mungu katika kile kitabu cha Mwanzo, hasa ile sura ya 2 mstari ule wa 7 mpaka ule wa 24, tunaona matukio tofauti yanayotokea pale. Tunaona kwanza Mungu akimuumba mwanadamu. Lakini la pili tunaona Mungu akimtoa huyo binadamu na kumweka katika bustani yake ya Eden. Lakini vile vile tunamwona Mungu akasema huyo binadamu ambaye alikuwa anaitwa kwa kipindi kile alikuwa mwanamume, akasema si vema akakaa peke yake. Tunaona Mungu akishughulika na huyo mtu kutoka uumbaji. Sasa anaona upweke alionao, anamwekea mwenzi wake. Na tunaona kwamba anatoa ubavu wa yule mwanamume. Na tunavyoendelea kusema, tunaona kwamba tayari yule mwanamke amekuwa sehemu kabisa ya yule baba, kwa sababu ametoka katika ubavu wake. Vile vile tunaona Mungu akiendelea na uumbaji wake na kumwajibisha Adamu anapokaa katika ile bustani ya Eden, anamwambia kwamba atailima na pili ataitunza. Kwa hiyo tunaona Mungu akianza kumpa madaraka, akimpa wajibu mwanamume, pamoja na kwamba alishampa mke ambaye ni Hawa, lakini huo wajibu hakupewa Hawa, alipewa Adam. Kwa kutoka uumbaji, Adam mwanamume anapewa wajibu. Lakini cha kushangaza zaidi ni huyu mtu anayekaa katika bustani ya Eden akiitunza. Lakini pili, tukaona hiyo ndoa ambayo ndiye Mungu ameanzisha mwenyewe, ambayo ndiyo inakuwa taasisi yake, anaweka pia na stahili na wajibu wa baba na mama. Kwa hiyo sio taasisi ambayo haina mipaka. Mpaka wa kwanza kabisa aliotoa ni kwa mwanamume. Mwanamume kumpenda mke wake. Na anasema, anafananisha na upendo wa Yesu Kristo alivyolipenda kanisa. Kwa hiyo tunaendelea kuona ni kwa kiasi gani Mungu anahusika katika ndoa. Lakini pili, akasema huyo mwanamke ambaye anakupa naye atakutii. Na pia analinganisha ule utii wa huyo mwanamke kama utii wa kanisa na Kristo. Yaani kanisa linavyomtii Kristo, ndivyo mwanamke pia anawajibika kumtii mume wake kama vile kwa kila jambo na kama vile kanisa linavyotii Kristo. Baada ya watu kukaa katika bustani, tunaona mwovu shetani, nyoka, sijui kwa kuwaonea wivu, sijui kwa kuona kwamba utaratibu wa Mungu si sahihi, wanakwenda nyoka anakwenda kumdanganya Hawa. Na kwa bahati mbaya sana, mama huyu sijui alikuwa hajasikia ule wajibu mume wake aliopewa kwamba ataitunza bustani, na kwamba atakuwa ndiye mmiliki wa ile bustani. Bahati mbaya anaingia katika ule mtego na akaingia katika dhambi ya kulila tunda lile ambalo Mungu aliwaambia wasilile kabisa. Baada ya tukio hilo tunaona Mungu akirudi kwa Adamu. Pamoja na kwamba Hawa alikuwepo, Mungu anakwenda kwa Adamu moja kwa moja na kumuuliza, Adam, kimetokea nini? Manake Mungu alikuwa na uhusiano wa moja kwa moja na Adam, na Adam ndiye alikuwa anawajibika kutunza bustani na kumtunza pia na mke wake. Tunaona hapa ile nafasi Adamu aliachia ndogo tu, tayari shetani ameshaingia pale na kumteka mke wake. Tunaona Mungu akimuuliza Adamu, kumetokea nini? Naona kama vile kama ingekuwa mimi labda Adamu ningeweza kumpa hata kibao, kumpiga kibao. Kwa namna gani amekuwa mpumbavu kiasi kile? Mimi nimemwambia cha kufanya, anakuja mtu wa pili, pamoja kwamba ni mke wake, anamwambia watende lile ambalo mimi sikusema. Kwa hiyo tunaona ni kwa kiasi gani Mungu anawajibika na maisha ya Adam mwanamume, na ni kwa kiasi gani angetamani huyu Adamu awe mtu mzito, mtu mkamilifu, mtu anayewajibika, mtu mwenye kusema ndio, mtu anayeweza kusema hapana. Tunaona hapa badala ya kusema ndio yeye akasema ndio, akasema hapana. Hili ni funzo kubwa sana. Tunahitaji kujua ni wakati gani wa kusema hapana na ni wakati gani wa kusema ndio. Hapa Adamu kwa hakika alitakiwa aseme hapana. Lakini tunaanza kuona Eva, Hawa huyu akitoa naye sababu ambazo hatukusholeza kabisa, akisema ni nyoka. Zote zilikuwa sababu. Lakini all in all tayari mwanadamu na mwanamume alikuwa ameshamkosea Mungu. Yote haya nimeyasema ili tuweze kuona ni kwa kiasi gani ndoa inaainishwa na Mungu. Ni kwa kiasi gani kanisa linahusika kuchunga na kuhakikisha kwamba ndoa za watu wao zinakaa salama. Tunasema hivyo ni kwa sababu tunaona Mungu amemuumba binadamu, tunaomba anamwajibisha na anamfuatilia mpaka walipoingia kwenye makosa, na baadaye anamtoa katika ile bustani. Tunaona kwamba mwanamume anapewa wajibu wa kutunza bustani. Kwangu mimi ninaona ndoa ni kama ile bustani ya Eden ambayo mwanamume amepewa. Maana yake mwanamume anahitajiwa kuitunza, kuiangalia na kuwajibika juu ya ile ndoa. Na endapo ndoa itaharibika, hakika mwanamume ndiye atakayeulizwa. Kama vile Mungu alimuuliza Adam, ni kwamba hata sasa ataulizwa mwanamume, kulitokea nini? Kulitokea nini we baba? Maana hiyo baba ambaye ndiye amepewa wajibu wa kutunza ndoa ana wajibu wa kutenda. Yeye mwenyewe kama binafsi, kama baba, ana wajibu wake mwenyewe kama baba. Na haya yote yana mahusiano na Mungu wake. Kwa hiyo nitataja mambo machache ambayo mwanamume ambaye sasa ni baba anatakiwa kwanza kuyafanya kama yeye mwenyewe, lakini baadaye katika somo letu tutaendelea kuona ni kwa namna gani baba anaweza kuleta furaha katika ndoa yake. Sasa baba ambaye ameshajua kwamba ndoa si taasisi yake, si taasisi ya kanisa, sio taasisi ya mtu, ni taasisi ya Mungu. Kwa namna hiyo basi hana nafasi ya kutowasiliana na Mungu moja kwa moja katika swala la ndoa, kwa sababu ndiye mwenye mali. Kwa hiyo tunaona kwamba mwanamume ambaye ndiye kichwa cha nyumba anatakiwa awe mcha Mungu. Kwangu mimi ndio nambari moja, kwa sababu hii taasisi aliyoishika yeye sio taasisi yake, ni ya Mungu. Sasa ili aweze kuwa na mawasiliano na Mungu, huwezi kufanya kwa njia yoyote ile bila kuwa mcha Mungu, ambaye utakuwa na msifu, utakuwa na muomba, utakuwa na mshukuru. Mawasiliano ya mwanamume na Mungu yanatakiwa yawe nambari moja. Hii ni taasisi ya Mungu na lazima ujue misingi yake inakwenda namna gani. Kwa hiyo itabidi uwe mtu unayemcha Mungu, mtu wa ibada. Lakini vile vile baba anatakiwa atambue kwamba yeye ndiye kichwa cha nyumba.
Yaani hana cha sababu ya kusema mimi najua, mimi sijui ni mfupi, mimi ni mrefu, lakini so long as umeoa, wewe ndio kichwa cha nyumba. Na havitakuwepo vichwa viwili katika kuongoza na katika kuwajibishwa, kitawajibishwa kichwa kimoja. Pamoja na kwamba ile ndoa imefanywa na mke na baba wakawa kitu kimoja, lakini kwenye kuwajibika swala la kuwa nani responsible kwenye ndoa ataulizwa baba. Hata asema tena kama Adamu kwamba ni huyu mke ulionipa. Hayo makosa hatakiwi tena yarudiwe katika ndoa zetu. Tumeambiwa tujifunze na kwamba sisi ndiye vichwa. Na hicho kichwa basi kinatakiwa kifanye kazi ya ziada. Na ningetegemea kuona anafanya mambo haya. Hicho kichwa ambacho ni baba, ambaye ni mume, anatakiwa aiongoze familia yake na aitunze kiroho, aitunze kielimu, aitunze kabisa kitabia. Yaani ile familia yake ianze kunyoka kitabia na iendelee na iwe na maadili. Na zaidi sana iwe inaheshimu, iwe na mahusiano mazuri na jamaa inayoizunguka. Jamii hiyo ni kazi ya kichwa. Kichwa kinatakiwa pia kihakikishe kwamba afya ya familia yake imekaa vizuri. Hicho ni kichwa ambayo ni ile bwana mwenye nyumba ambaye ndiye atakuja kuulizwa kulitokea nini katika hii ndoa ambayo nilikukabidhi. Kichwa hicho pia kitategemewa kuwa nguzo. Nguzo tunajua maana yake. Nguzo inasimama imara, haitababaishwa. Tunaona nguzo siku hizi, nashukuru TANESCO anaweka nguzo za zege. Inatakiwa iwe zaidi ya hiyo nguzo ya zege katika hiyo familia. Na kwa kuwa nguzo itakuwa ataendelea kuiendeleza familia yake, na atakuwa ni mtu wa kwanza kumjua Mungu, kusoma neno la Mungu. Pale mwanzo nilisema namcha, lakini kumcha haitoshi. Atahakikisha familia yake inamjua Mungu. Atahakikisha kwamba familia yake inakaa kimungu katika maisha ambayo yanampendeza Mungu, na atahakikisha kabisa kwamba wanaomba pamoja. Kuna rafiki yangu mzungu akasema, the family that prays together stays together. Familia inayoomba pamoja inakaa pamoja. Kwa hiyo ninatamani kuona hicho kichwa kikiiweka familia yake pamoja, familia ile ikiomba kwa pamoja, ili matokeo yake iwe ni kukaa pamoja. Na tunajua matokeo ya kukaa pamoja ni matokeo ambayo Mungu anayapenda, na ni matokeo ambayo yataleta mafanikio makubwa katika familia. Zaidi sana pia hicho kichwa ambacho nimesema ni mwenye harusi, mwenye ndoa, atakuwa msimamizi na mlinzi wa familia yake. Yaani huyo baba hatachukua bunduki, hatachukua nini, lakini kwa namna atakavyokaa katika familia yake ataonekana kuwajibika, kuiona familia yake inapata amani, inakaa kwenye usalama. Yaani kwa wakati wote familia yake inakaa kwenye usalama. Sijui atatumia mbinu gani, lakini mbinu ambazo zinazijua mimi ni mbinu ambazo zinatokana na kumcha Mungu, ili familia yake iweze kukaa pamoja, iweze kuwa inamtegemea Mungu, inaweze kuendelea kumheshimu Mungu. Lakini katika hili la kuwajibika, basi hicho kichwa basi kikae kwa mfano, kikae kwenye mfano mzuri. Huwezi kusema mimi ni kichwa tu alafu ukafanya vingine. Huwezi kusema mimi ni kichwa Alafu mfano wake wa kuishi, mfano wako wa kumhendo mke wako, namna yako ya kukaa na watoto wako haionyeshi kama unavyosema. Lakini pili, kwa sababu utakuwa na mcha Mungu, nina hakika hili la kukuwa mfano litakuwa kama linakuja kwako moja kwa moja. Kwa hiyo watu wote ambao wanajua kwamba taasisi hii ya ndoa inatokana na Mungu, na kwamba pia ndoa inafananishwa na kanisa, na kwamba Mungu anaonekana katika kanisa na katika maeneo hayo, nina hakika basi ataishi kwa mfano ambao hata watoto wake, mke wake ataona huyu baba anakaa vizuri, kwa hiyo ni vema tukamwiga. Kwa hiyo baba atakuwa mfano mzuri kwa mama, atakuwa mfano mzuri kwa baba, kwa watoto. Na watoto nao Mungu akiwajalia wakapata ndoa zao, nina hakika wataanza kuona, wataanza kusoma baba alikuwa anaishije na mama, mama alikuwa anaishije na baba, baba alikuwa anaishije na watoto. Kwa hiyo pia utaleta sasa, kuna kitu kizungu inaitwa multiply effect. Kwa hiyo hata kwa watoto nako kutakwenda namna hiyo. Kwa hiyo baba anaweza kuwa fundisho kwa watoto wake, hata katika ndoa zake, ndoa zao watasimama imara. Nilikuwa nafananisha ndoa ambayo ina misingi mizuri na nyumba. Ukitizama nyumba huwezi kuona msingi wake. Ukitaka kusema ile nyumba ni nzuri, unaangalia madirisha yake, unaona milango yake, unaona pia ile design yake, mchoro wake, na pia unaona rangi ambazo zimepakwa kwenye ile nyumba. Lakini hakika zile ni vitu ambavyo vimejengwa kwenye msingi. Kwa hiyo baba naye akikosea kwenye msingi wa kuweka familia yake, hakika ile ndoa kama nyumba zingine tunazoziona itaanza kuwa na crack, mapenyo. Kwa hiyo tunasema kwamba ni vema baba akaijenga nyumba yake, akaijenga familia yake katika msingi wa kumjua Mungu, msingi wa kumhofu Mungu, ili yale madirisha, ile milango, ile paa litakalowekwa kwenye ile nyumba liweze kudumu kwa sababu limewekwa katika msingi mzuri. Ni hakika kama msingi wa nyumba sio mzuri, ipe maisha mafupi ile nyumba. Kwa hiyo nyumba zangu, nyumba ambazo natamani ndoa zetu zikakae vizuri, tuzijenge kwenye misingi iliyo sahihi. Tusibabaishe kwenye msingi kabisa. Unaweza kubabaisha huko juu ukashona shona, lakini msingi ni vigumu kutengeneza. Na baba ndiye mwenye wajibu wa kujenga huu msingi. Baada ya kusema hayo, tuone ni kwa namna gani pia sasa anaweza kuileta hiyo furaha. Haya ni mambo ambayo tuko tunayasema ambayo ni wajibu wa baba kufanya. Sasa ili mke wangu hapa aweze kucheka, aweze kuona smile, watoto wangu nyumbani kwangu wakaweze kusmile, kuna vitu ambavyo natakiwa kufanya. Hivi nilivyosema mwanzo ni kama wajibu. Hasa chakula bwana, usipoweka kachumvi, si unasema kichakula kweli kwa sura kinaonekana kizuri, lakini unapokitafuna unapata shida kidogo. Kwa hiyo tunahitaji kuweka madoido katika ndoa zetu. Sasa ninatamani kusema hivyo vitu vichache, najua viko vingi, lakini kwangu mimi nimekuta hivi vichache, labda baadaye tunaweza tukashirikiana. Mimi ninaamini kabisa, kwa sababu baba ameshaanza kuwa ni mcha Mungu mzuri, jambo la kwanza kabisa la msingi, atampenda mke wake, na atampenda mke wake bila kificho. Mbele za watu atakwenda na mke wake, pale mahali sahihi atakwenda na mke wake. Mimi nimepata shida sana siku za karibuni. Nikikutana, nikifika tu mahali nikakaa kidogo, kama siko na mke wangu, jambo la kwanza ananisalimia, Bwana Yesu asifiwe. La pili, mke wako yuko wapi?
Yaani nikatamani aniulize zaidi afya yangu, lakini mara moja ananidaka, mke wako yuko wapi? Kwa hiyo anaona kuna kitu kinachomiss kwa huyu baba, kwamba leo yuko peke yake. Kwa hiyo mara nyingi sana ninapoalikwa mahali naambia mama, nafikiri itabidi niende tu ili nisije nikajibu majibu yameshanishinda mimi, nashindwa kujibu kila siku kwamba ni uko wapi. Kwa hiyo tafadhali naomba tuende tu ili hata mtu atuulize afya yetu. Kwa sababu anaacha kuniuliza afya yangu, basi anaendelea, mke yuko wapi? Mama yuko wapi? Mama yuko wapi? Mzikini, mama yuko wapi? Basi inabidi kuna hili naye ameenda kwenye shughuli fulani. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa kiasi gani ambapo kumpenda mke wako wazi wazi, hata watu wanaona. Watu wanaona. Wanaona ni kitu kizuri. Wanaona ni kitu ambacho tunaweza kukiiga. Na pia ule ulinzi ambao mama alipewa unaendelea kufanyika wakati baba anapoonyesha upenzi kwa mke wake. Lakini zaidi sana atakaa mwanamume, mume mwenye ndoa atakaa kwa hekima na akili na mke wake. Hawezi kukaa tu kama vile anacheza bao tu, ambao anacheza cheza tu kitu fulani hivi, hapana. Ni lazima kukaa kwa kuwajibika. Atakaa kama vile sio mchezo, sio swala la mchezo. Yaani ndoa kabisa sio kitu cha mchezo. Na akae kabisa akijua kabisa kwamba hii ndoa yangu ndio ndoa yangu mpaka kufa kwangu au kufa kwake. Kwa hiyo asikae kwa kubahatisha, akae kabisa akijua kwamba this is the only marriage I have in my lifetime, na itunze hivyo. Asikae kwamba naweza nikabadilisha kesho kutwa nikamwoa mwingine. Hapana, akae na huyo, na anapokaa naye akae naye kwa akili na hekima. Si kwamba yule anayekaa naye sio kwamba ana akili, lakini Mungu alisema nenda mbele zaidi. Sio nenda mbele zaidi na mke wako atakusaidia. Lakini lingine ambalo nimeliona ni baba atafanya bidii kumwelewa mke wake. Aelewe mapenzi ya mke wake, ni vitu gani anavyopenda, lakini pia ajue ni vitu gani vinavyomchukiza. Yaani wewe unafanya yale unafikiri ni ya kwako, yale yanayokufurahisha wewe ndio unataka mke wako naye atende. Ni vema ukajua mke wako anapenda nini. Ona, fanya bidii zaidi kujua interest zake. Anapenda mchezo gani? Hata ukamsindikiza kama anacheza netball, kama anataka football, ukamsindikiza kwenye football akataka kucheza football. Sio ambia football unajua ni baba tu. Bana. Mimi napenda kucheza football. Iangalie hilo. Then uende naye akacheze football. Si lazima uende naye kila siku. Yeye ni mchezaji wa mpira, anakwenda kucheza mpira, si ndio? Kwa hiyo tuangalie kwamba tunajua nafasi, tunajua interest za wenzi wetu, ili pia tuweze kushughulika nazo. Yaani tusifanye vile ambazo za kwetu tukaacha kufanya zile zilizo zake. Na nyingine sana ambayo niliona ni kwamba mke wako atakuwa na shughuli zake za kufanya, atakuwa na maono yake. Ona ni kwa namna gani utamtia moyo kwenye hilo analolifikiria. Ona ni kwa kiasi gani unaweza kulifurahia hilo analolisema. Mpaka unajifanya hata saa nyingine kama unashangaa, hey, mama, umetoa wapi ule idea nzuri namna hiyo? Yaani hata kama imekaa kona kona kidogo, mama yuyo safi. Hebu tuitafakari zaidi. Ukishasikia tafakari zaidi ujue hapo ina kakona kidogo. Kwa hiyo tuangalie, lakini anaona sio mtu unimwambie no, usimwambie no. Anasema yes, hii ni safi. Lakini ukiona kama ina kona kidogo, unamwambia hebu tuitafakari kidogo, then mnaweza kuiweka pamoja. Lakini hiyo inamtia nguvu, inampa courage ya kuweza kuja na maono mengine kwa ajili ya familia yako na kwa ajili hata yake mwenyewe. Lakini pamoja na kumtia moyo na kufanya haya yote, muone kama ni mtu wa thamani. Muone mke wako Kama mtu wa thamani. Muone wa thamani. Kwanza sio thamani ya kawaida tu, thamani kubwa. Saa nyingine unaweza kusema hata kuliko ya thamani yako, ili muweze kuona akiweza kuwa na furaha katika familia hiyo. Angalia kwamba unakuwa unamthamini, na angalia ni kwa namna gani pia utamjali. Utaweza kumthamini tu lakini usimjali. Huwezi kusema tu hilo jambo la kike tuliache huko, hapana. Angalia ni kwa namna gani ambavyo unaweza kusimama imara na ukalijali hilo jambo. Na zaidi sana, angalia namna ambavyo utaonyesha kumheshimu. Ni mheshimu, wewe utamheshimu, na ukimheshimu hakika nafikiri hata mama hata mke anaona aibu, anaona huyu baba anahitaji utii, anahitaji utii. Huyu baba anavyoniheshimu huyu si bure, ni lazima nimheshimu huyu mtu. Na nikuambieni wazi wa baba mlioko hapa, wamama wanapenda sana kusikilizwa, wanapenda sana kusikilizwa. Na hii ninatamani sana kila baba ajue, achukue nafasi ya kumsikiliza mke wake. Anasema nini? Anasema nini? Ana kitu. Na mnavyojua wanawake ndio waombaji. Sasa huwezi kujua amenena nini na Mungu. Huwezi kujua Roho Mtakatifu amemwambia nini. Kwa hiyo kwa sababu ana license ya zaidi ya kuwasiliana na Mungu, basi na mawasiliano yale yanapita kwa mama. Kwa hiyo chukua muda kumsikiliza. Na utamsikiliza tu kama unamheshimu na mjali na unampa thamani. Ni baada ya mambo mengi hayo, kuna mengine ambayo yanaendelea, ambayo ni pamoja na kwamba mume pamoja na kumpenda mke wake ataipenda familia yake na atakuwa rafiki. Sio ataipenda tu, atakuwa rafiki wa hiyo familia. Unaweza ukaipenda alafu usiwe rafiki, unapenda lakini unasema tu ndio nawapenda jamani, lakini huonekani, huonyeshi wazi wazi kwamba wewe ni rafiki. Na hii inanikumbusha wakati ule nilikuwa na safiri kidogo kwenda huko nje, nchi za nje, nilikuwa napata shida na familia yangu kwa sababu nikienda nanunua vitu alafu nakuja navyo nyumbani. Sasa baadaye kila mtu anaona zawadi yake, anaona zawadi yake, anaona zawadi yake. Baadaye ananiuliza, baba, kwani wewe umenunua nini? Wanakuta sijui nimenunua kashati kamoja tu. Lakini hawakujua kwamba hiyo inanipa raha mimi kuona kwamba wao wamepata vitu. Mimi nikivaa kasuti kangu kamoja, nikibadilisha vishati viwili vitatu hapa natoka. Lakini mwanamama anahitaji kuvaa tofauti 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 tofauti, si ndio? Lakini mimi na kasuti kangu hapa, nikiweka kishati cha blue leo, nikiweka cha white kesho kutwa, unafikiri bwana yuko very smart, kumbe ana suti ile moja. Lakini ile shati makes a lot of difference on me. Lakini mama anahitaji kukaa kitu kilichokaa vizuri. Na naamini kabisa mke wako akivaa vizuri, na unakaa unafurahi bwana, si ndio? Na wewe unapata heshima. Sema ile baba anajua kumvalisha mke wake. Anajua hata kama imetoka kwake. Ile baba anajua kumvalisha mke wake. Hiyo ni safi, si ndio? Mungu aibariki. Lakini zaidi sana pia baba huyo ambaye ni kichwa, kwa makusudi kabisa ataonyesha watoto wake kwamba anampenda mama yao. Ataonyesha kabisa kwamba huyu mama baba anampenda, na wala sio kwa kificho tena, wala sio kwa kubabaisha. Watoto wajue kwamba huyu baba anampenda mama yetu. Hiyo ni muhimu sana sana, kwa sababu ikiwa upande ule mwingine inaleta shida sana. Ikiwa baba hampendi mama na watoto wakaikamata hiyo, then inaleta huzuni katika familia. Kwa hiyo ukiona watoto wakiona baba na nini, na basi hata ase. Halafu utoi nafasi ya watoto sasa kupenda baba au mama, unaanza kupata balancing ambayo ni muhimu sana. Lakini pia baba ambaye anayetaka kuleta furaha katika familia yake atakaa na familia yake. Atakaa na familia yake. Na atakaa nayo kwa namna gani? Hatakaa kwenye muda wa saa 4 za usiku. Atakaa nayo kwa muda mwafaka.
Wakati watoto wapo, wakati mama ndio amemaliza shughuli zake pia za kupika, ndio tuko tu kabla hamjaenda kulala watoto kama wanaenda shule kabla haja nani, na kama amekuwa kubwa kubwa unaweza mkafanya kwenye saa ambazo si mbaya sana, lakini akae na familia yake, atengeneze mazungumzo katika familia yake. Kaeni mnapoomba, mnapoabudu, mnaposali pamoja, malizeni alafu ingilieni kwenye mambo ya familia. Jamani, muulizeni hata maswali. Bwana, hebu niambie leo umefanya nini wewe? Hey, umefanya nini? Accountable. Watu wawe accountable. Unajua, leo baba lazima ataniuliza swali kwa nikifika nyumbani leo lazima nijiandae niulize leo nimefanya nini. Na kama sio kitu cha manufaa unafundishwa. Unafundishwa, unaelekezwa na wala si unafanya kwa hasira wala nini. Kwa hiyo baba akiweza kuweka viwanja vya mazungumzo na watu nao wanafunguka, wanasema baba ameshakuwa rafiki yetu, kwa sababu pale mwanzo tulisema baba lazima rafiki wa familia. Sasa ukishakuwa rafiki sasa unamwinvite kila mtu anaingilia ndani, anafunguka, analeta mawazo. Na lingine la muhimu sana ambalo limeleta shida katika familia nyingi ni kwamba baba atakuwa na upendo wa ndugu za mke wake na ndugu za wako, wazazi na ndugu za pande zote. Tulipokuwa wachanga kwenye ndoa, nilipata changamoto. Mimi na ndugu zangu, wazazi wetu walikuwa wameanza kuchoka sasa, hawezi kutembea sana. Kwa hiyo tukaamua tuwanunulie pick up ili aweze kupeleka kwenda hapo na pale. Lakini sasa mimi nikafikiri, mimi nimetoa mchango kwa ajili ya mzazi wangu. Sasa kwa mke wangu nitafanyaje? So what I did, nilinunua ng'ombe wa maziwa nikapeleka kwa wakwe zangu, kwa hiyo nika balance. Kwa hiyo nikajua kama huko nimetoa mchango wa pick up na huku kwingine nimetoa ng'ombe wa maziwa. Nilikuwa sina nguvu ya kununua pick up. Kwa hiyo nikanunua wakati ule, nikasema lazima niweke alama kuonyesha kwamba tunahitaji na wakwe zangu nao wakae vizuri. Kwa hiyo kale kang'ombe kama maziwa pale Machame pale sio kitu haba. Na mama akiwa na ng'ombe wake kama maziwa pale anafurahi kabisa kwamba anapata maziwa yake, anapata na kabolea hapo. Na wakati mwingine akipeleka hapo sokoni hapo, kuna gari moja inapelekaga maziwa kule Moshi, anapeleka naye maziwa kake pale. Kwa hiyo nikajua nimefaulu hapa. Ni kwenye huo mtego nikaje. Na mke wangu alifurahi sana. Nilifanya kwa siri siri, lakini baadaye akajua tu. Baada ya ng'ombe kufika kule ndio nilipomwambia kwamba nimenunua ng'ombe yuko kule nyumbani.